Bana, ukisikia Big Baller Big Money, of course ni moja kati ya mistari au ni nyimbo mpya Diamond Platnumz pamoja na Trey Songz, ambapo of course for the first time tuliweza kuisikia pale kwenye jukwaa la Sauti Moja Imbeju, ambapo of course iliandaliwa na CRDB. Sasa miongoni mwa vitu vikubwa sana ambavyo sasa hivi ukipita kwenye kurasa za mitandao za kijamii huko, of course unakutana sana na klipu ambazo Diamond Platnumz akiwa na Trey Songz wako Zanzibar wanashuti. Ni bonge moja la video, inawezekana likawa ni bonge moja la video kama the way ambavyo inaitwa Big Baller Big Money, au sio? Sasa of course tumeona baadhi ya clip mbalimbali ambazo mafans wamekuwa ni wengi, the way ambavyo video inahitaji kuwa. So hii inawezekana ni ikaja kuwa ni bonge moja la video. Tunafahamu hii ni kwa mara ya kwanza Diamond Platnumz amekuwa akionyesha namna ambavyo amekuwa akishuti kabla ya ngoma haijatoka. Tumekuwa akishatoa ngoma na akishatoa ngoma imeenda, baadaye ndo anaanza kutuonesha behind the scene na vitu kama hivyo, namna alivyokuwa na shoot. Lakini this time around imebidi aoneshe kila kitu open. Ukipita kwenye kurasa zao za Instagram ambazo of course zimekuwa zikirani issue za Diamond Platnumz, tunaona ni kwa namna gani Diamond ameweza kuweka uwazi mkubwa sana wa kuonesha kwamba kile kitu ambacho kimekuwa kikiendelea sasa hivi kati yake pamoja na Trey Songz. Sasa kitu ambacho watu wengi pia wameweza kumsifu Diamond Platnumz, walikuwa wanamuona mjinga tu baada ya kwenda kumpokea kule airport, kumpakia kwenye Rolls Royce yake na vitu kama hivi hapo. So wengi walikuwa wanaona asa Diamond nini, mbona unajishusha? Aliwajibu of course baada ya kushuka pale Zanzibar kwamba amvimbie Trey Songz, yani itamsaidia nini na vitu kama hivi hapo, lakini mwisho wa siku alikuwa anajua nini ambacho kinafanyika. Pengine alimchukua kutoka airport na kwenda naye hotelini, lakini huko pia ndiko ambapo of course walipoenda kurekodi ngoma yao ya Big Baller Big Money, ambapo of course inaonekana inakuja na mapokeo mazuri sana kutokana na kile ambacho watu wengi wanajua ubaya wa Diamond, the way ambavyo huwa anaua kinoma noma. Lakini pia Trey Songz ni mashabiki wengine pia tunawavuta wa Trey Songz kuweza kuona ngoma inaondoka. Trey Songz pia anavuta mashabiki wa Diamond kuweza kumpenda kama ambavyo ilivyokuwa kwa Jason Derulo na vitu kama hivi hapo. So bana, hizi ni baadhi ya vitu ambavyo of course Diamond amekuwa akivifanya, lakini pia katika kuelekea kufanya kazi na watu wakubwa, Diamond Platnumz sasa hivi atakuwa amebakiza Chris Brown kwa sababu ni moja kati ya mtu ambaye anamkubali sana. So ikija kutokea mchizi akadondoka bongo hapa, basi atamchukua pia na Chris Brown kufanya naye kazi, japokuwa tunamwona Chris Brown yuko busy sana na kina Wizkid na vitu kama hivi hapo. So time hii hapa Diamond naye acha apambane na S2K na Trey Songz, afu mambo mengine yakae sawa. Bana, kwenye upande wako wa comment, dondosha comment hapo alafu tukae sawa, au sio?